Na Mungu azidi kuifariji familia ya Samuel. Wagonjwa katika hospitali za umma nchini wanaendelea kuhangaika kupata matibabu kufuatia msururu wa migomo ya wahudumu wa afya. Jumanne, madaktari walitishia kuandaa mgomo kuishinikiza serikali kutimiza mkataba wao wa maelewano, ikiwa ni pamoja na kuwalipa mishahara kwa wakati, kupandishwa vyeo pamoja na ajira ya kudumu kwa madaktari wanagenzi na wafanyakazi walio chini ya mpango wa afya kwa wote, yani UHC. Mwanahabari wetu Noel Nabiswa anaangazia masaibu wanayopitia wagonjwa nchini.
Katika hospitali ya Mbagathi hapa Nairobi, tunakutana na Stephen Kamau, mgonjwa ambaye amekuwa akifunga safari ya kila siku kwa muda wa wiki 3 kufika hospitali ili kupata matibabu, ila safari zake zimekuwa zikiambulia patupu. Kamau alielezea mahangaiko yake katika kutafuta matibabu ya matatizo ya kifua, ila mwishowe alipata matibabu hayo kutoka kwa madaktari wanagenzi.
Shida yangu ilikuwa kifua, nilipigwa hata ya x-ray. So nimekuja nakuja hapa sipati matibabu, so leo ndio nimepata hiyo matibabu at least. Mi nasema madaktari warudi kwa kazi, at least madaktari wangekuwa, ningepata hiyo matibabu.
Aidha, Kamau ameitaka Wizara ya Afya kutatua changamoto zinazoshuhudiwa kwenye bima ya afya ya SHA ili kuhakikisha kila Mkenya anapata huduma hizo pindi tu anapozihitaji.
Nimekuwa nikikuja hapa for 3 weeks na nilikuwa nalipa kwa nini, kwa registration, yani kutolewa nini hapa ndio uingie kwa daktari lazima ulipe 200. So nilikuwa nalipa every day 200 200, na niko na hiyo SHA naifanyi kazi.
Kwingineko, wakazi katika kaunti ya Kakamega sasa wanaitaka serikali kuanzisha upya mazungumzo na madaktari, haswa wale wa hospitali za umma, ili kutatua mizozo iliyopo, kuepusha mgomo kama walivyotishia viongozi wa muungano wa madaktari wa KMPDU.
I was diagnosed with cancer, stage 4. And when you are diagnosed with cancer, you know what it then means. There have been a lot of challenges with SHA, but I want to thank that something is happening, but there should be policies and regulations that are supposed to be developed.
Wakazi hao wanasema mgomo huo endapo utafanyika utaathiri maelfu ya Wakenya, haswa wale ambao hawawezi kugharamia matibabu katika hospitali za kibinafsi kutokana na mapato duni.
Nilipigiwa simu kama niko kazini, ati mtoto wanamweka kwa bus anakuja Kisumu kwa sababu amevunjika mkono. Sasa ingekuwa hati madaktari wamegoma, sasa huyu mtoto ningeenda na yeye wapi? Sasa kama madaktari wamegoma, hao mtoto na mimi sina hiyo pesa kumpeleka kwa private.
Noel Nabiswa, KTN.
Baada ya kukosa matumaini ya kumpata mwanawe Brian Odhiambo